Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri hapa mbele ndani ya makaburi na tupo hapa kwa ajili ya kumuaga mpenzi wetu, mpendwa wetu, rafiki yetu Noeli Mwingira, na pembeni yangu yuko mmoja wa watu ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu ndani ya kampuni moja, na ataenda kujitambulisha na tutaongea mawili matatu. Mambo, Unaitwa nani?
Safi. Pascal Mwakyoma.
Pascal, wewe ni nani ndani ya miradi yake?
Mimi ni reporter, ni reporter.
Unamzungumziaje Zuchu?
Mengi kwa Zuchu ameshaongelewa. Nadhani kwa asilimia kubwa ukiwasikiliza waliokuwa wanaongea pale wakati tunaaga Mwili Leaders, wameongea mengi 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 ambayo kwa namna moja mengi siwezi kusema kuna lolote ambalo kama wamempaka mafuta. Zote sifa ni sifa ambazo alikuwa nazo. Zuchu alikuwa anapenda kamera, Zuchu alikuwa anapenda picha. Na maisha yake alikuwa anadhani alikuwa ana enjoy, yani kuna yule mtu akikupiga picha ikiwa nzuri anafurahia kuiona ile picha akaitumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Na wewe inawezekana ikawa ni mmoja wa watu ambao wamepata taarifa za awali kabisa pindi ambapo alipopata umauti, ilikuwaje?
Ilikuwa ni kwenye majira ya saa 10, mtu alinipigia simu kama mara 5 nadhani. Alinipigia nadhani nilikuwa nimelala. Lakini kuna muda nilishtuka nikabidi nipokee simu kwa sababu ilikuwa ni namba ngeni. Kwa hiyo sikuwaza sana, nikapokea tu. Akaniambia kauli moja, nipigie simu ndugu yako amekufa huko. Kwa hiyo akakata. Kwa hiyo ikabidi nipige sasa kwa sababu simu sijui. Kwa hiyo nikampigia, akaniambia ndugu yako amekufa hapa Mbezi Makonde. Nikamwambia nani? Alikuwa na kitambulisho. Kwa hiyo ndo akanitajia jina, akasema Mwingira Charles Noel. Nikajua, nikamwambia okay sawa, kata. Nikakata, nadhani nika request ilikuwa ni Bolt kwenye mida ya saa 10 na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo nikakimbia mpaka pale Mbezi Makonde, tukafika tukakuta mwili ukiwa umelala barabarani.
Kwa hiyo ulivyokuta ulikuta bado mwili uko pale hujatolewa?
Yeah, mwili tulikuta huko pale barabarani bado ulikuwa hujatolewa.
Na ulikaa kwa muda gani pale mpaka walipokuja kutoa mwili na kwenda kustiri kwenye hospitali?
Sisi pale nadhani tulikaa kama lisali moja na nusu. Japo bodaboda anatuambia ajali ilitokea saa 8. Kwa hiyo since mwili ulikaa pale almost tuseme masaa 3. Kwa kuna jitihada za kujaribu kutafuta jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kufanya vipimo, kuangalia, kwa sababu huwezi kutoa tu mwili haraka haraka bila kuna nini, japo kuna majeruhi, yeye alipelekwa hospitali.
Na kwa kuona kwamba Pascal, kwa vile umeenda ukamkuta tayari ameshafariki, lakini unaona kwamba kuna uwezekano angeweza kupona endapo angefanywa haraka haraka kumpeleka hospitali na kumpa huduma ya kwanza.
Hapo nashindwa kuliongea kwa wazi sana kwa sababu sisi tulifika pale tayari mimi bodaboda ile namuuliza mara ya pili, anacho confirm ni kwamba mtu tayari ameshafariki. Na wenyewe hawakudili na mwili, walidili na dereva aliyekuwa anaendesha ile pikipiki. Yule ndo akampeleka hospitali. Kwa hiyo nadhani wenyewe kwa haraka haraka labda kwa macho walijiridhisha kwamba tayari mtu ameshafariki. Kwa hiyo ndo maana hawakuhangaika na mwili, walihangaika na yule dereva.
Na uliona labda alikuwa amepata majeraha sehemu gani zaidi?
Kwa muda ule tuliona tulikuwa amechubuka hapa, chubuka hapa, hatukuweza kuangalia sehemu zingine.
Sio kwamba labda damu zilitapakaa?
Hapana, damu hazikutapakaa. Nadhani damu tuliziona wakati tunaelekea mochwari tukiwa kwenye gari, ndio tuliona kumbe mwili unatoa damu. Hata tulipofika mochwari kuna muda tulitamani tumuone kwa sababu tulikuwa tuamini, kwa hiyo tukataka tumuone mara ya pili. Kwa hiyo tukaenda kuangalia mara ya pili, tukakuta tu tumwangalie yuko fresh, hata hapa kwani huwezi kuifi, yani huwezi kumuogopa, huwezi kuogopa. Yeah.
Unamzungumziaje sasa kama wewe ni mfanyakazi ambaye mmefanya kazi ofisi moja, marafiki, watu ambao mnaongea kila dakika, kila saa mlikuwa mnaongea?
Kama alivyosema Big Bro Millard, Zuchu alikuwa ni mtu ambaye hata kazi, sisi ofisini tuna magari ya ofisi, lakini akiona labda kuna kitu kinafanya delay, Zuchu anaweza akachukua pikipiki awai akafanye kazi. Zuchu ana picha nyingi ambazo zinaongea, kuna picha za Rais Samia nyingi amepiga, picha za Magufuli nyingi, msiba wa mengi. Kuna picha moja nakumbuka ilitembeaga sana ya Kilema akiwa anakimbilia kwenye mwili, zile picha alizipiga Zuchu, nadhani alikuwa anatokea airport kwenye msiba wa Magufuli. Yani sijui, sina kubwa la kumuelezea. Yani nasema wale waliomaliza pale kwenye leaders wameongea, nadhani inatosha.
Alipotoka kwenye kazi mlikuwa naye kipindi kile?
Yeah, mimi mara ya mwisho Zuchu waga na tabia ya kunipostigi sana. Mimi nafanyaga MC. Kwa mara ya mwisho nilimwandikia message, nikamwambia vipi, hebu nitumie picha za mafuta nikupo ni post mara moja tuone. Kwa hiyo tukachat kama message 3, tukasema tupambane. Akaniambia huwezi jua labda hili ndo tobo tobo langu. Kwa hiyo tukamwambia poa, kikubwa juhudi basi. Tuliishia hapo. Lakini hatukuchat, nadhani ilikuwa ni tarehe 13 mwezi huu hapa.
Pole sana Pascal, poleni kwa kumpoteza mtu muhimu ndani ya kampuni, lakini hii yote ni pole kwa wanatasnia nzima.
Asante sana. Tunawashukuru sana kwa kujitokeza, tunawashukuru.
Asante sana.
Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri kama mmeweza kumsikiliza mfanyakazi ambaye alikuwa akifanya kazi ofisi moja ndani ya Millard Ayo, na ameweza kuelezea ni jinsi gani alivyokuwa, ni jinsi gani alivyokuwa na upendo, ni jinsi gani alivyokuwa anaipenda kazi yake. Lakini kubwa ameelezea dakika za mwisho kabisa alivyokuta mwili ukiwa umelala barabarani zaidi ya lisaa moja na nusu, huku akisubiri polisi na watu kuja kufanya ile udhibitisho wa mwisho kisha kwenda kupeleka mwili mochwari. Basi kama Global TV wote tunaungana kwa pamoja katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya mpendwa wetu, mwanatasnia mwenzetu Noeli Mwingila, na hii yote inatufundisha kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Mimi naomba nikushukuru sana, ilikuwa Imeda Mtema, lakini tuko na crew nzima kabisa ya Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.